Kila kocha anatamani kuwa na luxury ambayo kocha wa Yanga yuko nayo kwenye eneo la ulinzi hususan beki ya kushoto baada ya kufanikiwa kumsajili Mohamed Hussein. Kumbuka eneo ambalo Mohamed Hussein anacheza Yanga Afrika kuna mtu anaitwa Chadrack Boka yuko hapo anacheza, lakini huu utakuwa ni utajiri sana kwa upande wa Yanga kuelekea msimu ujao. Kumbuka msimu uliopita Chadrack Boka ambaye alikuwepo Yanga Afrika kwenye msimu wote ambao amecheza Yanga Afrika alifunga bao moja akitoa asisti tatu. Kwa hiyo alihusika kwenye jumla mabao manne kwenye dakika 1714 sawa na mechi kama 24 hivi kwenye msimu mmoja uliopita, kitu ambacho ni cha kitofauti sana kwa mlinzi wa kushoto ambaye alikuwa ndio kwa mara ya kwanza anacheza kwenye ligi ya Tanzania. Sasa ameongezewa Zimbwe Junior kwenye eneo hilo hilo ambaye pia wanaweza kufanana kwenye baadhi ya maeneo, wanakaba vizuri na wote wanaweza kushambulia. Kwa hiyo Yanga wanaweza kumtumia Zimbwe kwenye michezo ya kimataifa kwa sababu ana uzoefu. Amekuwa ni mchezaji ambaye ameitumikia Simba na timu ya taifa kwenye hiyo michezo mara nyingi sana kwenye misimu mingi tofauti tofauti, almost misimu 11 ambayo alikuwa anaikamilisha ndani ya Simba. Kuna michezo ya ndani hapo, kuna michezo ya kimataifa ambayo ameicheza. Msimu uliopita amefunga bao moja, ametoa assist 4, kwa hiyo amehusika kwenye mabao matano. Maana yake mabao yote hayo na assist hizo ambazo amehusika jumla ni kwenye dakika 1821, ni michezo kama 27 hivi. Kwa hiyo unaweza kugundua hapo Yanga Afrika mpaka sasa wanakuwa na upande wao wa kushoto wanakuwa wanaweza kutengeneza mabao 9 kutoka kwa walinzi wao tu wa kushoto, kama ikitokea watakuwa na takwimu nzuri kuelekea kwenye msimu ujao. Ni takwimu ambazo kila kocha anatamani kuwa nazo, ni quality ambayo kiukweli ni top kwa kila kocha wa kisasa anaweza tamani kuwa nayo. Kwa hiyo kwa upande wa Zimbwe Junior, Young Africa kwa msimu huu, maneno ya kiutani wa jadi, utani wa jadi unaweza kusema ni mzee kama Yanga alipokuwa anamtania akiwa Simba, lakini unaelewa kwamba ni masuala ya utani wa jadi. Kwenye issue ya quality kwa walinzi wa pembeni hususan eneo la kushoto kwa Tanzania, Zimbwe Junior ni moja kati ya top classes ambazo tumekuwa nazo na timu ya taifa inaendelea kutegemea uwepo wake, na ndio maana unaona licha ya vijana ambao wapo kina Anthony Mligo, kina Pascal Msindo, wako na wachezaji wengine wengi ambao wanacheza upande ambao yeye anacheza, but still yeye ndio chaguo la kwanza kwenye eneo la kushoto kwa timu ya taifa. Alikuwa hivyo pia Simba, na anaweza kwenda kumchallenge Chadrack Boka. Kocha wa Yanga Romain Folz kwenye mfumo ambao anautumia mara nyingi 4-3-3, unamhitaji namba 3 pia kama Zimbwe Junior ambaye anaweza kutumika kwenye maeneo ya kuifanya timu ikashambulia pia ama ikahusika kwenye eneo la ushambuliaji, na ndio maana hata umeona juzi kwenye mchezo wa timu ya taifa ya Tanzania, achilia mbali goli ambalo alilifunga, lakini pia alikuwa anaonekana kwenye matukio mengi sana timu ikiwa inashambulia, na wakati huo pia alikuwa anaonekana kwenye matukio mengi timu ikiwa inazuia. Kwa hiyo ni modern left back ambaye anaweza kucheza kutokana na moment ya mchezo. Nyakati ambazo kocha pia alifanya substitution kumuingiza Pascal Msindo, wakacheza wote, bado Zimbwe alikuwa anaonekana akisaidia timu vizuri zaidi kwenye eneo la ulinzi na akisaidia timu kufanya transition kutoka chini kwenda juu. Kwa hiyo ni mchezaji wa kisasa, kocha wa Young Africa anaweza kuwa na faida nzuri sana kwa kuwa na yeye na Chadrack Boka na eneo lao la kushoto likawa na uhai. Msimu uliopita tuliona Boka alikuwa anacheza kwenye eneo hilo na Nickson Kibabage. Nickson Kibabage hajaonekana kuwa challenger mzuri kwa Boka, na ndio maana Boka alionekana kuwa na uhakika wa kucheza kwa zaidi ya 100% kwa sababu mtu aliyekuwa anacheza naye kwenye hilo eneo alikuwa hawezi kumpa challenge. Lakini ukiweza kuangalia namba za Boka kwenye msimu huu, michezo 24, bao 3, assist 1. Zimbwe michezo 27, bao 1, assist 3. Unaweza kupata kitu cha tofauti na ukaona ni mchezaji ambaye wakiwa Yanga watachallenjiana, watampa mtihani mwalimu, lakini mwisho wa siku vyovyote itakavyokuwa, lazima mwalimu ataamua mmoja wa kwenda naye. Hawezi kucheza na walinzi wawili moja kwa moja wakabadilishana kila mchezo. Utahitaji kuwa na mchezaji ambaye atacheza kwenye michezo mingi zaidi na kuwa chaguo la kwanza. Kwa hiyo Zimbwe ana hiyo nafasi ya kuwa chaguo ya kwanza chini ya Romain Folz. Ni kocha mpya ambaye anakuja kwenye kikosi cha Yanga Afrika, atatamani kutengeneza timu yake. Anaweza kuchagua kwenda na Boka au anaweza kuamua kuchagua kwenda na Zimbwe Junior. Lolote anaweza kutokea kati ya hayo, na still Zimbwe anaweza kuwanufaisha Young Africa in terms of quality, experience na vitu vingine vya msingi ambavyo unaweza kuvipata kwake kama beki wa kisasa ambaye amecheza kwa muda mrefu, miaka 28, still bado ana nafasi ya kuendelea kucheza, hususan kwenye soka la kwetu Afrika. Wachezaji wengi ambao umri umeenda zaidi ya Zimbwe wamekuwa wakicheza kwenye nafasi hizo na wanaperform vizuri. Kwa hiyo Zimbwe naamini anaweza kucheza na kuwanufaisha Yanga kwa sababu pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wanatajwa kuwa na nidhamu ya hali ya juu, lakini pia anaheshimu kile anachokifanya na ndio maana amedumu kwa muda mrefu kwenye ubora.
Ule ule kwenye kikosi cha Simba tu ni miaka 11, hujahesabu muda aliokaa Azam FC, hujahesabu muda aliokaa Kagera Sugar. Kwa hiyo unaweza kumkuta kwenye ramani ya soka ni zaidi ya miaka 15 amecheza, and still tunamuona kwenye ule ubora na bado anaweza kuvishawishi vilabu vikubwa vya hapa nchini vyote vikatamani kumtumia. Sitaki kuamini kwamba Simba leo ukiwauliza kwamba Zimbwe walikuwa hawamhitaji kabisa, wakakwambia ni kweli walikuwa hawamhitaji. Ilikuwa ni issue ya makubaliano ambayo yalishindwa kufikiwa baina ya usimamizi wa Zimbwe na uongozi wa Simba, na ndio maana dili ikaonekana ni rahisi kwa yeye kuweza kwenda Yanga Afrika kwa sababu aliweza kutimiza matakwa ambayo Zimbwe aliyahitaji. Kwa hiyo ni mchezaji wa daraja la juu ambaye Yanga wamempata, na kocha Romain Folz anaweza kuwa na wakati mzuri zaidi pale ambapo ataamua kumtumia kwenye michezo migumu na michezo ya kimataifa kwa sababu ya uzoefu na ubora ambao Zimbwe ameuprove kwa Watanzania na Afrika kwa ujumla kwenye ramani ya soka. Kwa hiyo itakuwa ni mwendelezo tu na ni namna ambavyo kocha ataamua sasa kwenda kuanza na Chadrack au kwenda kuanza na Zimbwe, lakini all in all wote ni wachezaji wazuri kwenye nafasi hiyo, na Zimbwe si kwamba anaweza kwenda kuanza Yanga Afrika benchi moja kwa moja, anao uwezo wa kwenda kumaushon Boka na akapata nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha Romain Folz.